Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya hii siri bwana ya zandani kabisa, na hii imeweza kuanikwa baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Haya ni maua ambayo ameweza kuletewa na mwanamke wake ambaye ni Zuchu, pewa kama zawadi. Na yes, na hapa baada ya Diamond bwana kuwa ameposti hivyo, wambea wataalamu wa mambo za ndani kabisa wamekuja na kudai kwamba inasemekana Diamond Platnumz bwana kamtolea posa mwanadada Zuchu, na ile posa wanaenda mbali zaidi, wanasema eti Diamond Platnumz alikuwa hataki, lakini Zuchu akamlazimisha Diamond Platnumz bwana kuitoa ile posa. Unaona bwana kwamba amkeni amkeni, dada yenu katolewa posa, unaambiwa kaka yenu alikuwa hataki, lakini ila dada yenu si mnamjua alivyo king'ang'anizi mpaka katolewa posa. Unaona bwana. Sasa hapo watu wameanza kushusha komenti zao na kudai siku zote hakuna mwanaume ambaye analazimishwa kumwoa mwanamke. Utakapoona mwanaume ameamua mpaka kuoa mwanamke fulani, basi jua huyo mtu amependa. Hakuna mwanamke ambaye anamlazimisha mwanaume amuoe. Labda kama yule mwanamke atakuwa na pesa, labda kama yule mwanamke ana mali, anamlea yule mwanaume, so hapo ndipo ambapo anaweza akalazimisha kwamba bwana, sikiliza, nakupa pesa mimi mwenyewe, nenda kanunua kitu fulani fulani, utakuja unioe, pesa za mahari na kila kitu na kulipia mimi. Huyu akaja akasema hakuna mwanamke anayeweza kumfosi mwanaume kuoa. Ukiona mwanaume kafata taratibu ili uwe mke wake, basi jua akakupenda. Unachotakiwa wewe mpe heshima tu. Akaja akasema ndivyo ilivyo siku zote, ukiona mwanaume ameoa jua amesalenda. Huyu akaja akasema kweli kabisa, mwambie mbea huyo. Yakaja akasema kwamba ulikuwa kwenye akili yangu aisee, kwa sababu kwamba point kabisa, kwa sababu kwamba kabisa yani. Yakaja akasema pia kwamba chukua tano aisee, umeongea vyema. So maana yake hawa ni watu ambao wanasapoti huyu aliyesema kwamba bwana, ukiona mwanamume kaoa basi jua amesalenda, amependa na amesalenda, ametaka ngoma hiyo aiweke ndani. Yakaja akasema hivi Diamond Platnumz kweli ni wa kulazimishwa kuoa? Hivi Diamond Platnumz kweli ni wa kulazimishwa kuoa? Anajiita Queen Lizinabo. Anasema kwamba hivi jamani, Diamond Platnumz kweli ni wa kulazimishwa kuoa? Anajiita Mlasiwa, anajiita Mselemasiwa. Steven amekuja na kumjibu huyu Queen Lizinabo na kumwambia muulize mbwa huyo, muulize mbwa huyo. Anadhani Diamond Platnumz ni wa kulazimisha kuoa. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Florencia, akaja akasema Simba loves her, Simba anampenda sana. Anasema it is only those haters, ni wale tu ambao wanamchukia, wenye chuki binafsi, who created dramas for nothing. So ni wale tu wenye chuki binafsi ndo ambao waga wanatengeneza mambo ya madrama kwa bila sababu za msingi. Anasema kwamba he knows what he gets from her, anajua Diamond Platnumz kitu gani ambacho anakipata kwa Zuchu. Anasema love is blind, mapenzi ni upofu jamani. Anasema kwamba jealous is the only thing with African people who are asking themselves how to get here. So anasema kwamba siku zote wivu ndo kitu pekee kwa Waafrika walichonacho. Anasema kwamba she is a queen of Tanzania. Zuchu ni queen, malkia wa hapa Tanzania. Huyu akaja akasema period. Anajiita Miss Sarah, amekuja na kusema period. Kwamba bwana alichokiongea hiki huyu Florencia ni cha msingi kabisa, kwamba Simba anampenda Zuchu na ni wale tu maheta ndo waga wana create drama for nothing. Anasema kwamba anajua anachokipata kutoka kwa Zuchu, na siku zote mapenzi ni upofu. Kila ambacho wewe unakiona ni kibaya, mwenzako anakiona ni kizuri kweli kweli. Kila ambacho wewe unakiona ni kizuri, mwenzako anakiona ni kibaya kweli kweli.
Ndio maana it's like mapenzi ni upofu. Unaweza kujiuliza hivi jamaa anapata nini pale? Mbona hamna kila kitu? Lakini mapenzi ni upofu. Unaweza kupenda mtu ambaye kila mtu anamuona ni wa ajabu, lakini wewe ndani ya moyo wako hauambii kitu aisee, huambiwi kitu, hauambiliki pale umefika. Unaona bwana. Yakaja akasema kwani wewe ulishindwa ndoa? Sasa kwamba nilijua tu mdomo kwamba mdomo wako umebeba udaku mpaka kwa chumba cha kulala, ndio maana umeachwa. So huyo manake aliyeandika huu ujumbe kwamba Zuchu alimemlazimisha Diamond Platnumz bwana kumuoa kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa hataki, lakini akalazimishwa na Zuchu. So huyu hapa amemwambia wewe ulikuwa umeolewa vipi? Nasema tulijua tu huwezi ukadumu kwenye ndoa yako cause unaleta vitu vya udaku mpaka kwenye chumba cha kulala. Mrs. Sarah akaja akasema utaendelea kulia hadi uishe, hakuna mwanaume anayeweza kufusiwa ndoa. Haters mnahangaika kwelikweli, mnashindwa sasa, imebaki kulialia mitandaoni. Jina mkafosi, lakini wapi nyie ndo mmeambulia patupu na upuuzi wenu. Anasema kwamba wewe Zuchu ataendelea kupaa, sema kwamba nanyi mtaendelea na chuki zenu hadi mjianike tu. Naona bwana. So hapa ni shabiki wa Zuchu anasema Zuchu siku zote ataendelea kuwa juu mawinguni na haters wataendelea kuwa na chuki zao mpaka mwisho wa maisha yao. Huyu akaja akasema pia kwamba haijalishi, lakini ndo hivyo ameshakuwa waifu matilio. Kwamba bwana haijalishi kipi kilikuwa ni chanzo mpaka kama kweli Diamond Platnumz ikatoa posa, haijalishi kipi kilikuwa chanzo mpaka Diamond Platnumz akaenda kutoa posa. Ndo hivyo ishapita na ni Zuchu ndo waifu matilio. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.